Katumba, katumba, ah, katumba, katumba.
Unasemaje dogo? Kumbe mtoto hujanijua vizuri. Sasa nisikilize kama hujanijua vizuri. Mimi naitwa Mbalamadi, Mtumbadi, mzoa itikadi, napiga makonzi bila idadi.
Sasa kabla sijakupiga makonzi hadi mirija ya damu ipitishe maji, naomba vitu vyangu.
Sasa nakuomba kistaarabu, kabla sijakupiga makonzi mpaka mirija ya damu ipitishe maji, naomba vitu vyangu.
Wakati vitu vyangu vya kula mchana.
Sawa sawa.
Sasa kabla sijakumwagia mvua ya mako.
Hebu nipe vitu vyangu.
Hi? Vitu vyako vya kula mchana? Na mimi nitakula nini mchana? Wanigee vitu vyangu.
Chukua. Sogeza mimi kidogo. Nachukua kwa haraka, hata nichukue. Angalia tu nachukua. Wewe Mbalamadi mchezeshe.
Mbalamadi. Napiga lako ni tamu.
Ah, sawa. Ngoja. Unakuwa unaviangalia hivi. Ah, bungi hivyo hivyo. Unaona Mbalamadi?
Sauti watoto eh?
Yeah. Ah, twende hapa sasa. Okay.
Alafu vinaonekana ni vitamu. Bado.
Ngoja kwanza kama umenunua wapi? Twende.
Alafu vinaonekana ni vitamu sana hivi. Umenunua wapi?
Mbalamadi.
Alafu vinaonekana vitamu hivi. Mimi nilikuwa namdai. Mara nasikia sauti ya Kasongo. Mbalamadi.
Naomba mrudishie.
Anageuka namkuta Kasongo. Anabaki anacheza nguo za kushangaa kuangalia kwa hofu, anambia mrudishie mtoto watu vitu vyake. Ya, lakini Kasongo, mimi nilikuwa namdai huyu. Kwa hiyo hapa ni sawa sana nimejilipa. Hidi
Ah ah. Lakini Kasongo, mimi nilikuwa namdai huyu. Yaani hapa sasa nilikuwa najilipa. Ni mali nilipe deni langu.
nasema hapana, mimi wala simjui na pia wala anidai, ila ni ameninyang'anya tu kibabe.
Hamna, muongo. Mimi hata simjui. Na pia hata anidai, kanyang'anya kibabe.
Ananiambia ah, dogo, muogope Mungu wewe. Mimi nilikuwa sikudai.
Ah, dogo, muogope Mungu we mtoto. Mimi nilikuwa sikudai.
Ndiyo, hapana, mimi
Mbona unataka kujichumia za vitu za bure mdogo wangu?
Sawa, nenda kwa
Yaani kisa visambusa tu na juisi hivi unaamua kunisingizia.
Mbona nataka kujichumia?
Nataka kujichumia dhambi za bure mdogo wangu. Yaani sasa vimandazi tu na juisi hivi ndio unataka kunisingizia.
Mbona nataka kujichumia dhambi za bure hivi mdogo wangu?
Tena
Mbona nataka kujichumia vidhambi vya bure mdogo wangu? Yaani kisa vimandazi na juisi hivi. Mbona nataka kunisingizia mikesi ya ajabu hivi?
Hivyo unajua kwa siku ya mwisho kuna moto, utachomwa wewe dogo. Idi anamwambia
Hivi unajua kama kiama kuna moto?
ngoja. Hivi unajua kwamba siku ya kiyama kuna moto?
Hivi unajua kama siku ya kiama kuna moto? Hivi unajua kama siku ya kiama kuna moto? Utachomwa wewe.
wewe ndio nikwambia kwa siku ya mwisho kuna moto, utachomwa.
Sasa wewe ndio nikwambia siku ya mwisho kuna moto utachoma.
Maana umeninyang'anya vitu vyangu vibabe, alafu unaendelea tena
Maana umeninyang'anya vitu vyangu kibabe, twende. Wewe ndio nikwambia siku ya mwisho kuna moto. Ngoja tu nimchezeshe utaongea kwa nafsi yako.
kupata dhambi zingine za kudanganya, alafu unaendelea kufanya tena dhambi nyingine ya kudanganya.
Utachoma. Na umeninyang'anya unafanya dhambi nyingine ya kudanganya.
Kasongo anamwambia Mbalamadi, nimekwambia mpe mtoto vitu vyake.
Mbalamadi, mpe.
Anasema da, sawa bwana dogo, acha mimi nikose wewe upate. Ila tambua tu Mungu anakuona.
Da. Sawa bwana dogo. Wacha mimi nikose ili wewe upate. Ila tambua Mungu anakuona.
Msiongee watoto wazuri.
Sawa bwana dogo. Tena. Yaani
Acha mimi nikose upate.
da. Sawa bwana dogo. Wacha mimi nikose wewe upate. Ila tambua Mungu anakuona.
Na kama jasho la mtu linaliwa, sawa, nenda ukale. Anaruka hivi
Na kama jasho la mtu linaliwa, sawa, wewe nenda ukale.
Sawa.
Asante.
anakuta sasa mimi na wewe nani alikuwa
Turudie.
Sasa mimi na nani alikuwa anataka kula jasho la mwenzie?
anataka kula jasho la mwenzie? Huyo kama kavurugu mambo yake.
Kama kavuruga mambo yake huyo.
Anaambia aya kaka, asante kwa msaada wako.
Haya, asante Sawa, nenda ukale.
Kasongo anaambia sawa, nenda. Dogo Idi anaondoka zake.
Anaondoka.
Kabla hajaondoka Idi anamwangalia Mbalamadi anamwambia tamaa tu.
Lazima tamaa.
Mkubwa mzima kupenda vya bure. Idi anaondoka zake.
Kibuyu wapi?
Hivyo.
Hapo hapo.
Action.
Mbalamadi chali.
Vipi kwani? Nitapiga simu ya tena. Ah ah.
Subiri Kasongo pikipiki.
Angalia. Kwenda.
Mbalamadi. Mrudishie dogo vitu vyake.
Mpe mtoto wako. Mrudishie mtoto watu vitu vyake.
Nani huyo?
Mrudishie mtoto watu vitu vyake.
Sawa, ngoja. Anzia hapo kwenye mrudishie.
Eh.
Tena ingia pale. Action. Sauti.
Mrudishie mtoto watu vitu vyake.
Ah, Kasongo. Vitu vyangu hivi mimi nilikuwa namdai udogo tena, shukuru Mungu leo nimemuona hapa, mahali alikuwa ananikwepa kweli, yani udogo na kwenda kukopa tu kulipa. Ndio hapa nimeona naye ndo anarudishia vitu vyangu. Hapana, mimi hata simjui kwanza, mimi ndo kwanza namuona leo kwanza. Ndo kwanza mimi hata silijui, mimi si. Ah, dogo, muogope Mungu wewe dogo wewe. Utakuja kuchomwa moto wewe siku ya kiyama wewe dogo, kuongopa wewe dhambi, ujue dhambi kubwa kama ya uongo wewe dogo wewe utachomwa wewe.
Mbalamadi, nimesema mpe mtoto watu vitu vyake.
Da. Mdogo wangu.
Subiri arudie kagusa bomu eh.
Mbalamadi, nimesema mrudishie mtoto watu vitu vyake.
Ah. Sema baridi tu dogo, kaa vitu vya mtu unalia sawa, mimi namwachia Mungu. Mungu pekee ndo atakayenilipia. Wewe sema Mungu mdhulumu. Baridi kama ililala. Kama ililala. Mimi namwachia Mungu. Shika. Pale mdogo wangu, pale. Huyu kaka kuruga mambo yake mwenzenu. Sasa mnaona alikuwa anakula jasho la mwenzie. Asante kaka.
Sawa, nenda.
Pita. Pita chini ya punda. Sawa,
Mbalamadi, hivi ni lini utabadilika na utaacha hizi tabia zako za kijinga jinga?
Sasa yule mtoto si sawa sana mdogo wako, lakini ulivyokuwa huna huruma, unamnyang'anya vyakula vyake.
Ngoja. Tena action.
Sasa yule mtoto si sawa sana mdogo wako, yaani unamnyang'anya vitu vyake, hajakufanya chochote.
Yule mtoto sasa sana mdogo wako. Lakini una sana sana mdogo wako, alafu unamnyang'anya vitu vyake tena bila hata huruma. Twende. Action, sauti.
Eh.
Sasa yule dogo si kama mdogo wako tena, ulivyokuwa una huruma umemnyang'anya vitu vyake mtoto wa watu.
Sawa.
Umefanyaje?
Ngani.
Kweli jasiri aachi asili. Kasongo anaondoka mbali. Wewe sasa rudi kuangalia. Yaani wewe siku zote umekuwa ni mbinafsi tu.
Yaani Mbalamadi, yaani wewe siku zote umekuwa mbinafsi tu. Kweli jasiri la kiasili.
Yaani wewe siku zote umekuwa mbinafsi. Kweli jasiri aachi asili.
Twende.
Bwana.
Nani dogo nani?
Kwamba
Hmm?
Bwana.
Unaiposti.
Moja narudi kaa nyuma.
Bwana. Bwana.
Kadogo malume, kaka malume.
Kuwa na heshima bwana.
Naambia ili atoke mbele huko kwa hiyo. Nenda wewe.
Ya, huyu ni nani? Episodi ya 48 inaandaliwa kama hivi bila kuchoka.
Ukisikia huyu ni nani episode 48 ndo hii sasa. Kwa heshima
Content kali ya kwenda kulipia sound ni 1,000 na
alikuwa anaenda ile.
Wewe. Sio mbaya. Kuna sauti za ajabu.
Tuna mstari eh.
Nani?
Tuna mstari eh.
Nani wanatukana yule.
Weka chini. Kaa chini kabisa.
Kwa ukigeuka ndio umeona na nani hapo na upige.
Ah, wewe ndio kama ameshakupiga, yaani akigeuka mbao.
Ya location time bila kuchoka. Huyu ni nani episode 48 kwa heshima. Kama mnavyoona mashabiki zangu, usichoke kusubscribe YouTube yangu pale ukiandika Ludo Films. Hapa nipo na Sound Man Chatani kwa heshima sana ya.
Ah, mwangalie juu. Umeanzia umegeuka mwangalia chini moja kwa moja. Twende. Ah, huyu tena akisimama atamwangalia juu moja kwa moja. Huyu akae tu chini. Wewe geukia juu afu utamuona kuna mjipara. Twende. Twende, anzia juu. Mambo baba. Unaanza kumwangalia baba tena unamwangalia Mbalamadi chini. Twende. Nenda. Sasa ndio nani ndio trade. Haya basi.
Umeua mwanangu.
Ya location bila kuchoka. Hapa nipo na mwanangu Mbalamadi kwa heshima, Mtumbadi. Mbalamadi, una nini cha kuambia episode?